Siku ya leo zimechezwa mechi za hatua ya makundi ya mashindano ya Dar Youth Cup 2022 jijini Dar es Salaam chini ya uongozi wa mkurugenzi wake Fina Mango. Mashindano hayo ya Dar Youth Cup yamefanyika katika viwanja vya KSIJ ambapo ameshirikisha jumla ya timu 24 na kati ya hizo timu 12 ni timu za watoto chini ya miaka 11 na nyingine 12 ni za timu za watoto wenye umri chini ya miaka 13, ambapo katika kila kundi itapisha jumla ya timu 6 kuenda hatua ya nusu finali ya michuano hiyo. Ayo TV itakuletea update za kila tukio linaloendelea katika michuano hii, na hii ni sehemu tu ya matukio ya katika michezo ya hatua ya makundi ya michuano ya Dar Youth Cup.
Leo katika viwanja vya KSIJ tunafanya hatua ya kwanza ya mashindano ya Dar Youth Cup, hatua ya makundi ama hatua ya qualifying round. Teams zinashiriki 24, timu 12 under 11 na timu 12 under 13. Kila age group itapitisha timu 6 ambazo zitaenda hatua ya mwisho ya finali. Kusema za kweli inaleta motivation, inaleta hamasa ya kuendelea kufanya hii tournament because teams zimeitikia, teams zimekuwa on point. Yani maandalizi yamefanyika kwa asilimia kubwa sana, yalikuwa yakienda vizuri. Ukiwaomba hiki wanafanya vile na ni baadhi tu ya timu mbili tatu kidogo hazikwenda na utaratibu, but asilimia kubwa organization imekuwa kidogo nyepesi kwa sababu ya uitikio mzuri wa teams, na teams zinatoka maeneo mbalimbali.
Tunafurahi kuona ya kwamba wazazi pia wamekuja wengi kushabikia timu zao. Lakini wale ambao hawana option na wanataka kucheza football, platform kama hizi, it is such an experience kwa sababu wanajifunza kushindana, wanajifunza kuwa kwenye team, wanajifunza kupambana. So kwa kuanzia, just being available this platform is good.
Kwa majina anaitwa Custom Kinga, ni mkurugenzi wa ufundi wa mashindano haya Dar Youth Cup. Mimi ni coach pia wa Bulls ambayo ni hosti wa Dar Youth Cup. Kwa mashindano haya ya umri chini ya miaka 11, chini ya miaka 9, chini ya miaka 13, ni kwanza tunajenga msingi wa hawa watoto kwanza kuwafungua kutoka kwenye kujua mpira wenyewe, lakini pia kuwapa fursa, kuwafungua wajue mpira nayo ni kazi huko mbeleni. Kwa hiyo ndio maana mashindano haya cha kwanza kabisa yataibua vipaji. Watu wengi tunaoangalia hapa tuna vipaji ambavyo ndio msingi wenyewe kuanza kujenga msingi wa baadaye kuwa na timu kubwa huko mbeleni.
Kumekuwa na academy nyingi sana, watoto wameonekana wakiwa na vipaji sana, lakini mwisho wa siku wanapotea. Watanzania tutarajie nini sasa kupitia vipaji ambavyo vitaibuliwa kupitia the Dar Youth Cup?
Kwa muda mrefu sana hatukuwa na mashindano rasmi kama haya. Kwa muda mrefu mno. Sasa nimeona kwa mashindano haya sasa Watanzania wategemee kuona vipaji vingi sana huko mbeleni, kwa sababu kwa kuwa yanafanyika kila mwaka kila mwaka kila mwaka kila mwaka, na watoto wanaendelea kukua, wakikua wanaendelea level nyingine. Kwa hiyo Watanzania wategemee kupata vipaji vingi sana kupitia hivi, endapo tu kama chama cha mpira wataungana nasi kuangalia vijana kama hawa.